WRC ulimwenguni, huku akifungua rasmi shughuli ya siku 3 katika ukumbi wa KICC ya mbio hizi zitakazoandaliwa eneo la Naivasha.
Taifa la Kenya limerejea kwenye ramani ya dunia baada ya mashindano ya mbio za magari ya Safari Rally kurejeshwa katika kalenda ya ubingwa wa dunia katika mbio za magari ya WRC baada ya miaka 19 baridini. Ukumbi wa KICC ulishuhudia zaidi ya washindani 30 watakaoshiriki katika mashindano hayo kwa siku 3 zijazo. Rais wa shirikisho la mashindano ya mbio za magari duniani Jean Todt yuko nchini kuhakikisha mashindano hayo yaliendelea jinsi ilivyokusudiwa, ambapo mshindi atatuzwa siku ya Jumapili katika eneo la Hell's Gate. Rais Uhuru Kenyatta, ambaye alifungua rasmi mashindano haya, alitaja kwamba mbio za Safari Rally zinachukua nafasi maalum katika historia ya Kenya.
Safari Rally was first held in 1953 to commemorate the coronation of Her Royal Majesty Queen Elizabeth II. In 1973, the Safari Rally gained admission to the International Automobile Federation World Rally Championship, thereby elevating it to the international event that we are again witnessing here today.
Bingwa wa mbio za magari nchini Onkar Rai na mwelekezi wake Drew Stroke alikuwa wa kwanza kwenye jukwaa la ufunguzi wa mashindano haya akiendesha gari aina la Volkswagen Polo GTI, akifuatwa na mwendeshaji mashuhuri wa humu nchini Carl Flash Tundo akielekezwa na Timothy Jesop katika gari aina ya Volkswagen Polo GTI.
Team, as we try to make this view.
Waendeshaji magari wengine tajika kutoka humu nchini katika mashindano hayo ni Baldev Chaga akisaidiwa na Ravi Soni pamoja na waendeshaji chipukizi kama vile Hamza Anwar mwenye umri wa miaka 22, Makre Kimathi mwenye umri wa miaka 26, mwanawe mkurugenzi wa mashindano ya Safari Rally Phineas Kimathi ambaye pia aliwahi kuwa mshindani katika mbio hizi. Mshindani mwenye umri wa juu zaidi katika mashindano haya ni raia wa taifa la Poland Seliblos Zazda mwenye umri wa miaka 91.
Our resolve, however, was challenged in 2002 when the Safari Rally was dropped from the World Rally Championship and downgraded to the Africa Rally Championship. This adversely affected the sport as well as the sectors related to the motor industry that had flourished before for many years.
Vilevile mashindano haya yalivutia kina dada kama vile Tuta Munyoki na Maxine Wahome. Baada ya kuzinduliwa rasmi kwa Safari Rally, magari yalianza mashindano katika eneo la Kasarani.
Oh, look at that. Look at that. Danny Sotos, look at the corner coming through.
Siku ya Ijumaa magari yataelekea ziwa Naivasha na kupitia Chui Lodge, Oserian na Kedong ikikamilisha kilomita 129.78. Siku ya Jumamosi ambayo ni kilomita 132.08 itakuwa katika maeneo ya Soysambu na Sleeping Warrior. Jumapili itakuwa kilele katika kaskazini na kusini mwa ziwa Naivasha na hatimaye katika eneo la Hell's Gate. Jumla ya vituo ni 18 na jumla ya kilomita ni 320.19.
It has been a pleasure interacting with rally drivers, and indeed I look forward to witnessing their expertise in the coming days. I want to have a very special note of thanks to the President of the International Automobile Federation, Mr. Jean Todt, and the World Rally Championship team, and all those who have been part of this journey, Phineas Kimathi, Jesse Rai, amongst many others whom we have interacted with over the years.
Mashindano ya Safari Rally ni raundi ya sita katika makala ya mwaka huu katika mashindano ya WRC. Mara ya mwisho mashindano ya haiba hii kuandaliwa nchini ilikuwa mwaka 2002. Samson Jura, KUTV.